Niliwatangazia kwamba rasmi timu ya Pamba tumeikabidhi jiji la Mwanza na itaitwa Pamba Jiji Football Club. Kwa hiyo tutakuwa na timu inaitwa Pamba Jiji FC. Kwa hiyo baada ya kuikabidhi na kwa sababu tunawahi kuwa na maandalizi ya kushiriki katika ligi daraja la kwanza, tulikubaliana na kamati tendaji iliyokuwa Pamba kwamba muhimu kuwa na kocha ili awahi na tuweze kufanya usajili na hatimaye timu ianze kambi tarehe 1 mwezi wa 8 ili tupate muda wa mwezi mmoja wa kujiandaa. Nipo mbele yenu rasmi kuwatangazia kwamba timu yetu ya Pamba tumeanza na benchi la ufundi, na benchi hili la ufundi litaongozwa na kocha mzoefu, kocha wa viwango Mbwana Makatta, ndio atakuwa kocha wa timu yetu ya Pamba Jiji FC akisaidiwa na Bwana Shija ambaye ni kocha msaidizi. Kwa hiyo tunao hapa na Mbwana yuko hapa na tumeshafanya makubaliano yote na yuko tayari, na mimi officially namtangaza kama mlezi sasa, kwa sababu timu hii siwezi nikaiacha tu, naendelea kufuatilia kama mlezi. Nimeanza kwamba timu ya Pamba ipate kocha wa viwango ninayemjua mimi ambaye ataweza kutusaidia. Kwa hiyo Mbwana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana Mwanza. Huyu anarudi Mwanza, alikuwa na Alliance ameipandisha, amekuwa na Dodoma Jiji ameipandisha, Polisi Tanzania, lakini timu sasa waajiri wako watakuwa meya na mkurugenzi, na tunaitengenezea bodi vizuri, iendeshwe vizuri. Kwa hiyo utasaini nao mkataba. Kwa hiyo mimi nipo hapa, sio mwanasheria, lakini nataka tu nishuhudie sasa ukisaini mkataba na hawa waajiri wako. Baada ya hapo mambo yataendelea. Asante meya, mkurugenzi, meya. Na nembo yetu hii hapa. Iko hivi. Umeona? Hiyo ndio nembo yetu. Alibai, umeona? Sasa baada ya kusema hayo, nimkaribishe Mbwana asalimie kidogo, alafu na uongozi useme neno.
Awali ya yote, kwanza ni ushukuru uongozi wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa Amos Makalla, mkurugenzi wa jiji Aaron, meya pamoja na management ya Pamba kwa kuniteua mimi kuwa mwalimu wao. Mimi naona ni jambo la muhimu sana na la kifahari, kwa sababu Pamba ni moja ya timu kubwa katika nchi hii na yenye historia kubwa. Kwa hiyo kufika hapa ina maana wamenithamini sana uwezo wangu, na mimi cha msingi nitapambana kwa hali na mali kuhakikisha inafika pale inapotakiwa kufika, kwa sababu moja ya shauku kubwa wadau wa soka wa mkoa wa Mwanza pamoja na watu wengi katika Tanzania wanataka kuiona Pamba ikirudi ligi kuu. Kwa hiyo cha msingi mimi pamoja na uongozi wa mkoa na mkurugenzi tutashirikiana kwa hali na mali kuhakikisha Pamba inafikia malengo ya pale inapotakiwa ifike. Nawashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza niendelee kukupongeza kwa juhudi hizi kubwa za mapinduzi ya michezo hususani katika mchezo wa soka. Na sisi kama jiji la Mwanza, haya ambayo tunaendelea kuyaona tukishirikiana na wewe ni matokeo chanya ambayo uliahidi ulipofika, Na nimkaribishe sana kocha wetu kakaangu Mbwana, tunafahamu uwezo wake, na sisi dhamira yetu kubwa kama jiji la Mwanza na wananchi wa Mwanza, mkoa wa Mwanza, shauku yetu kubwa ilikuwa ni mkoa huu kama ni kitovu cha kanda ya Ziwa kupata timu, na tulipoanza na Pamba, Pamba ni timu ambayo ina washabiki wa asili. Ifike. Sisi kama halmashauri tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa wewe, lakini pia na kwa mlezi wetu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana.
Asante sana mkurugenzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nashukuru kwa hatua tuliofikia. Bwana Mbwana Makatta tunafahamiana siku nyingi. Tumekuwa naye katika shughuli kadhaa wa kadhaa, sina mashaka naye. Bwana Mbwana Makatta, jua likiwaka litatuwakia wote, mvua ikinyesha itatunyeshea wote, tuhakikishe kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo tutakupa ushirikiano wa kutosha, tutashirikiana kwa kila jambo na kwa kila hatua kuhakikisha kwamba lengo lote ambalo tumepanga liende sawa na tuweze kuipandisha timu ya Pamba kutoka mahali ilipo na kwenda hatua nyingine. Karibu sana Bwana Makatta, uko katika mikono salama.
Naomba viongozi waliokuwa viongozi wa timu ya Pamba, wanachama na wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwa pamoja tuungane, umoja ni nguvu, kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Pamba ina mtaji, ipo ligi daraja la kwanza, lakini imekuwa ikiishia katika hatua za juu kabisa za playoff. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru waliokuwa viongozi wa timu ya Pamba, akina Agira Alibai na kamati tendaji, mmefanya kazi kubwa sana timu kuwepo hapa. Na sisi tutakachofanya, muelewe tu timu hii bado ni ya mkoa wa Mwanza, ni ya wana Mwanza. Na ndio maana moja wakati nakabidhi timu hii ilikuwa tuibadili jina, hata tuite Mwanza United au Mwanza FC, lakini tukasema Pamba ina mtaji mkubwa, iko mioyoni mwa watu, isibadilishwe jina la asili, iwe tu na Pamba lakini jiji la Mwanza. Kwa hiyo bado ni timu yetu, tuendelee kuiunga mkono. Umoja wa wana Mwanza, twende kwa pamoja kuhakikisha timu hii tunaiunga mkono kwa mechi zote inazocheza hapa. Na mimi nataka niwaambie, tumemleta Mbwana, tumepiga hesabu za kutosha, hatufanyi majaribio, na timu zote zinazoshiriki ligi daraja la kwanza tunazijua zote. Kwa hiyo wakae mkao, sisi hatubahatishi safari hii, ni moja kwa moja tunataka kupanda ligi kuu. Kwa hiyo hatutobahatisha, tunaelewa kwamba wapo majanti ambao wametoka ligi kuu kama Ruvu Shooting, Polisi na Mbeya City. Kwa hiyo sisi tunataka kukaa juu yao. Tunataka kukaa juu yao mapema sana. Alafu baadaye tutakuwa na jazia jazia tu hizo point. Waelewe hilo. Na ndio maana nimetanguliza kocha, nataka timu ngumu yenye wachezaji wanaojitambua, wenye nidhamu ya kutosha, hatutaki kuungaunga. Kwa hiyo kocha amekuja, atashirikiana na iliyokuwa kamati tendaji na atasoma taarifa ya mwalimu aliyepita, lakini wachezaji wote atawaona, atajiridhisha, na wapo wengine wameletwa nao waone. Baada ya hapo na wewe utoe mapendekezo yako. Kwa hiyo nataka nikuambie kama mlezi, katika kipindi hiki cha mpito nitakuwa karibu na timu. Kwanza mimi mwenyewe mwanamichezo, nimecheza mpira, naelewa mpira, najua fitina za mpira. Kwa hiyo nitakusaidia, nataka usiingiliwe. Uwe na maamuzi ya kitaalamu. Sisi wengine tutakuwa tunaandaa tu listi zetu. Tunaanza na nadharia acheze nani, mwisho yote wewe ndo unaamua, lakini mapenzi yetu sisi yatakuwepo tu moyoni. Ungemwanzisha fulani, wewe kaa na maamuzi yako. Hata ukisikia huyu bwana anapendwa sana na mkuu wa mkoa, akija kumuona mazoezi, achana na mkuu wa mkoa. Wewe amua mwenyewe. Maana na sisi unajua tunakuwa na listi zetu. Makalla ungependaje? Natoa ile ya kwangu. Alibai atatoa, afisa michezo atatoa, mmea naye atatoa. Wewe usitusikilize. Wewe angalia performance ya uwanjani na uwanja wa mazoezi. Mengine haya sisi ukishindwa ndo tutasema unaona, lakini ukishinda naambia list ile ile ilikuwepo.